أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Anasema shekhe, mimi huwa naumwaga na tumbo nikiingia katika hedhi. Je, kuna tiba yoyote ya tumbo iliyothibiti kidini? Maana hospitali hawanipi dawa. Mimi naitwa Ummu Ruhaina wa Donge, Tanga. Karibu sana shekhe.
Swali la ngapi?
Swali la 4.
Wasema huwa anaumwa na tumbo.
Sahihi.
Taib, maswali haya kwa hakika ni yangepaswa kuulizwa tabibu.
Asa.
Mimi sifani yangu kuuliza tabibu, lakini kanasibisha na jambo la dini, tutaelezea kwamba katika dini kwa hakika huko kutumia dawa ambazo hizi tunaziita leo dawa za kizungu au dawa za miti shamba ambayo ni miti tu ambayo inatumika kama vile mwarobaini, haba soda, wasali, vitu kama hivi.
Na dini.
Unaona ni vitu ambavyo dini yetu imesisitiza.
Sahihi.
Unaona? Kwa hiyo sasa si vibaya mtu kutafuta dawa kwa ajili ya matatizo haya, ima kwenda kwa daktari aliyesomea au daktari wa elimu za kisasa za madawa, au mtu aliyekuwa na uzoefu wa madawa ya kienyeji haya ambayo hana ushirikina ndani yake, kuyatafuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Uislamu umesisitiza.
Sahihi.
Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo maana yake ma khalaqa Allahu adda illa khalaqa ma'ahu dawa, hakuumba Mwenyezi Mungu ugonjwa ila kaliomba pamoja nalo dawa yake.
Tayyib.
Fatadawa ya ibadar rahman, kwa hiyo tafuteni dawa nyewe waja wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Qur'an, Sunna nayo imetoa mwongozo wa kutafuta dawa, iwe ni dawa hizi tunaziita za kizungu au dawa. Kwa hiyo huu ni mwongozo wa dini. Halafu vile vile mara nyingine maradhi haya yanasababishwa na masi za majini na mashaitani.
Ndio.
Ni kitu tunaamini Waislamu kwamba mtu unaweza ukakumbwa na jini likakutia maradhi au jishetani likakutia maradhi.
Sahihi.
Sasa hawa nao wanaondolewa kwa njia gani? Kwa njia ya kisomo kinaitwa ruqya, ambacho kimethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma au kumsomea mgonjwa baadhi ya aya za Qur'ani na baadhi ya adhiya maathura zilizopokelewa, ikawa mtu akaondokewa. Lakini sasa hili liwe nambari mbili, kwamba mtu atafute uhalisia wa maradhi.
Sahihi.
Na huyu dada yetu anasema kwamba nimetafuta dawa, lakini sasa hii dunia hii kweli weza sema nimetafuta dawa?
Ukose.
Hii Tanga mfano huko Tanga kweli itakuwa umekosa mtabibu?
Mtihani. Hapana.
Pengine umaskini unampelekea mtu anashindwa kwenda kufanyiwa uchunguzi wa kina, kwa sababu siku hizi alhamdulillah elimu ya tibu imekuwa kubwa mno.
Sahihi. Ndio sahihi.
Yaani hivi sasa kuna ma x-ray, sijui kuna ma ultrasound, kuna nini, vitu vya ndani kabisa sasa vinaonekana.
Sahihi.
Zamani ilikuwa ma x-ray majifupa fupa tu, lakini leo unatiwa kwenye CT scan, unachunguzwa mpaka mshipa uliokuwa ndani ya ubongo mfano unaonekana una matatizo fulani.
Ya kupima una.
Kwa hiyo alhamdulillah siku hizi tiba zimekuwa nyepesi. Ni ule umaskini wetu tu hapa, utakuta maskini hatuna vifaa vya kuchunguza, lakini wenzetu wanaosema vijana wako majuu huko, wako mbali sana katika elimu ya tiba.
Sahihi. Kabisa.
Kwa hiyo dada yetu asikate tamaa akakimbilia kwenye ruqya, kwa sababu ruqya siku hizi imekamatwa na baadhi ya vijana ambao si wa kweli, wamegeuza ni biashara. Visomo hawana kazi, wao kazi yao kusomea wagonjwa. Kwa hiyo ukienda ukimpelekea tatizo mbio kwambia tufanye ruqya, hakushauri ushauri wa kiakili wa kitaalamu.
Sasa utaalamu.
Kwanza nenda kapime, kaangalie hivi, mbio msomee nani huyo Al-Bakara, msomee kwa sababu ni biashara anafanya hivi, jambo ambalo haikuwa hata sahaba mmoja aligeuza ni kazi kufanyia watu ruqya, akawa apata kipato kwa ajili ya ruqya.
Sababu ataka pesa. Sahihi.
Nafikiri imeeleweka hiyo.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى